STBongo, karibu sana kwenye exclusive interview. Naitwa Ben Talented, channel namba 104 kwa wale ambao wanatumia dishi, lakini pia channel namba 161 kwa wale ambao wanatumia antenna. Mbele yako hapa nipo na Video Vixen, naweza nikasema hivyo, lakini pia ni mjasiriamali. Napiga na story siku leo, wengi mnafahamu, lakini mtaenda kumfahamu vizuri siku leo. Nitapiga na story japo kwa ufupi tu, lakini I hope kama utaenjoy sana. Mambo, mimi nataka nifahamu kwa yule ambaye pengine anaona sura mara kwa mara na pengine leo anataka kwenda kupitia ukurasa wako wa Instagram, jina lako unatumia nani Instagram?
Poa. Instagram natumia Dolly Rest.
Doris.
Dolly Rest.
Maana yake nini?
Rest jina langu, Dolly ni jina ambalo nilipewa utotoni.
Mpaka sasa hivi watu walianza kutambua kwenye kazi gani?
Kazi kubwa iliyonitambulisha ni kazi ya Rayvanny. Imenifanya nimekuwa zaidi tofauti na nilivyokuwa nyuma.
Mwanzoni ilikuwaje mpaka na Rayvanny ilikuwaje kwanza? Ulikuwa unafanya kazi au kazi ambazo ulikuwa unazifanya zilikuwa na ubora wowote?
Mimi nahisi kazi nilizokuwa nazifanya zilikuwa na ubora, ila swala la ku grow up it depends. Nadhani ni muda pia. Hata wasanii wanavyokuwa wanatoka unakuta way back wamehustle sana, lakini atakuja atafanya tu kitu kimoja anaondoka.
Rayvanny umekutana naye? Wewe na Rayvanny ilikuwaje kwaje kwanza mpaka aka approach ukawepo katika kazi yake?
First sikutafuta direct na Rayvanny. I mean director wake alimtafuta assistant manager wangu. Wakaniomba niwepo kwenye video yao. Ndivyo ilivyokuwa.
Na ulijisikiaje kwa mara ya kwanza unafanya kazi na Rayvanny kwa sababu ni msanii anafanya vizuri sana sasa hivi pia?
Rayvanny haikuwa mara yangu ya kwanza kufanya naye video. Kuna video moja aliimba na msanii wake Mac Voice inaitwa Tamu. Nilikuwepo kwenye ile video. Lakini nilifurahi pia kwa sababu ni msanii ambaye namkubali nampenda pia. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi yangu nyingine kubwa kufanya naye kazi.
Mimi nataka uweze kunijibu hili swali kwa sababu ni mmoja wa watu ambao pengine utaweza kunihakikishia hiki ambacho naenda kukuuliza. Video Vixen wanatokaga sana na wasanii kwa sababu inasemekana kwamba video vixen wengi huwa wanapenda kuonekana kwenye video ila hawalipwi. Zaidi zaidi basi wanakuwa wanatembea tu na wale wasanii. Kwa Dolly List ikoje hii kwanza, tuweke vizuri kwanza nipate kuelewa vizuri kwanza siku ya leo.
I say, ili swala ni gumu kidogo, lakini hivyo vyote unavyovisema vipo. Binafsi nikizungumzia kazi ya video vixen ni kazi ambayo na respect kwa sababu ni kazi ambayo na malengo nayo na ni passion yangu. Kwa hiyo naifanya kwa misingi yangu. Ila kuna watu ambao wanaofanya video vixen for leisure. Mtu anaenda set, yani set up location anashoot, wamlipe wasimlipe, ameonekana kwenye video kwake ni sawa. Hao hilo kundi pia la watu wapo. Lakini kuna watu pia ambao wapo wao wanawapenda wasanii, yani yeye anampenda msanii. Kwa hiyo ataenda location atashoot kwa sababu anampenda msanii. Atamaliza kushoot, wasanii ni wanaume, wanahisia, wanatamani, wanapenda. Wewe umeenda pale kufanya kazi. Msanii amekujaribu, umeingia kwenye 18 zake kwa sababu wewe ni mtu ambaye unampenda. Afu watu hizo fikra pia wanazo. Kwa hiyo unakuta mtu anaamua kufanya kwa sababu yani wanaita anataka kutimiza ndoto zake. Na akishafanya hivyo kwake ni furaha. Lakini hao wanaofanya hivyo vitu wanaharibu content ya video vixen kwa sisi ambao tunaifanya kama kazi.
Kwa siku DM zako zinajaa ngapi? Ni swali ambalo pia huenda ningetaka kufahamu DM zako kwa siku zinajaa ngapi? Ni watu ambao wanakufuata baada tu ya kazi ya Rayvanny kufanya mwitikio kwa mkubwa ukapata umaarufu. DM sasa hivi ziko ngapi? Na mara nyingi sana DM ambazo pia hata watu maarufu wanakuwa na kutumia,
Yeah, watu tofauti tofauti, watu maarufu, watu wa kawaida, vijana, watoto, wa baba, hizo DMs zipo na ni nyingi sana.
unazifanyaje sasa baada ya kuzikuta? Ni ambazo zinahusiana na nini kwanza, kazi, mapenzi au nini?
Vyote. Kazi, mapenzi, vishawishi vya hapa na pale, unakutana navyo, lakini sometimes tunapitiaga DMs tukiwa na muda. Unakagua, una scroll, unasoma. Kama hauielewi, sio lazima uaccept uijibu. Unaachana nayo tu. Unayohisi ni ya muhimu unaweza ukaijibu.
Msanii gani wa Bongo Flava ambaye alishawahi kukufuata na kutamkia kwamba anakupenda?
Sasa ni mtaje wa nini?
Lakini yupo
Wapo.
labda, sawa, usitaje jina, nyimbo yake yoyote ambayo pengine,
Wewe, ninuniwe. Industry ilivyo ngumu hivi. Siwezi kumtaja msanii yote ambaye amewahi kunitaka kimapenzi.
lakini yupo.
Wapo.
Huwa unachukuliaje baada sasa ya mtu kukwambia kama hivyo?
Unamkubalia au ndo mnakuwa mnamaliza kishikaji tu kazi zinaendelea? Kwa sababu kuna subiri kwanza.
Binafsi
Kuna kisanga inasemekana kwamba endapo utapombania basi kazi yako uenda ufanya naye kazi moja basi ni hiyo hiyo, huwezi tena ukapata kazi nyingine.
si kweli.
Ikoje?
Hilo swala nakataa. Cha kwanza, mimi jinsi nilivyojiwekea.
Wewe sasa.
Mimi sasa, mimi video vixen Dolly Rest. Yaani sijui iweje mimi kuwa kwenye relationship na msanii mwanamuziki. Kwa sababu ile, yani ile cycle ya wanamuziki, yani hata kama umefanya kwa mapenzi. Yaani fikiria umefanya kwa mapenzi, labda kweli huyo mtu umempenda, anaweza kawa amestruggle sana kukupata wewe. Umekuja umekubali kwa mapenzi, sio kwa kishawishi chochote. Umeshakubali, wewe hujui malengo yake ni nini. Leo umefanya naye kazi, umetembea naye, utaenda sehemu nyingine utakaa hata na washikaji unapiga story, yeye yuko na cycle yake atambia mimi yule nisha mdate. Sasa the way anavyoitamka pale, kama hakuheshimu haiwezi kuwa na heshima kwako. Utaonekana wewe ni mtu wa kufanya hivyo kwa kila msanii. Kwa hiyo ni msanii unaweza ukawa naye kwa mapenzi, lakini yeye yupo kwako kivipi? Kwa hiyo sometimes unaamua tu ukaze watu ambao unafanya nao kazi usiwe nao kwenye relationship. Kila siku huwa naongea kwenye interview zangu nyingi, ushauri wangu mkubwa ni kwa mavideo vixen wenzangu. Wanafeli big time, wanazingua big time, especially kwa wale ambao wanafanya video vixen for leisure. Fanya for leisure, lakini jiwekee misingi ya kuheshimika. Hata kama unafanya for leisure, kuna maisha baada ya video vixen. Kuwa kwenye mahusiano na wasanii haikatazwi, lakini umejaribu kwa mmoja imekuwa sio bahati yako, basi jiheshimu, wengine wasikuchukulie kama hebu ngoja na mimi nijaribu, ngoja mimi nijaribu, utaonekana wewe ni mtu wa hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi wengine ambao tunajaribu kuwa na userious wa namna moja ama nyingine, wote tunakuwa kwenye kundi moja, hiyo inaumiza. Lakini pia watu wakae wakijua kama video vixen ni kazi kama kazi nyingine. Video vixen ni sanaa. Video vixen ni msanii. Anafanya kazi, anaingiza kipato chake. Kazi yako ukiheshimu, ukaifanya katika misingi mizuri, video vixen una hela pia.
Big time sana, nimefurahi kupiga story na wewe.
Thank you, asante sana.
Na ni mrembo kwa kweli.
Nashukuru.
Katika pita pita zako DM usisahau, unaweza ukanikuta na mimi jina langu, sawa?
Sawa.